Washirikina wasije kunivamia. Masahaba wote walikaa kimya. Abubakar kajitokeza huku panga analitingisha, anamwambia kichwa changu kitaondoka kabla kichwa chako. Biabi wa ummi anta ya Rasulallah, niko tayari baba yangu na mama yangu waondoke, ubaki wewe ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ni dalili ya ushujaa, anasema. Jambo la pili, Ali ibn Abi Talib anaendelea kumsifu Abubakar kwamba ni shujaa kuliko masahaba wote. Mtume alipokuwa anafanya ibada yake ndani ya Al-Kaaba, Uislamu haujapata nguvu. Washirikina walikuwa na tabia kuchukua utumbo wa mbuzi wanamwagia Mtume kichwani huku amesujudu. Wengine wanachukua jiwe wanamwekea kichwani. Kuna mmoja sasa mbaya kuliko wote, alichukua kitambaa kikubwa akarowesha kwenye maji akamkaba Mtume kwa nyuma. Mtume yupo ndani ya tahiyat, anamkaba Mtume, anashindwa kujitetea kwa sababu yeye anaswali. Ni nani aliyejitokeza kumtetea Mtume, enyi masahaba, zaidi ya Abubakar? Alimkamata yule na akamsukuma na akatoa tanzi juu ya shingo la Mtume, kisha akawaambia, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hivi mnataka kumua mtu kosa lake anasema Mungu ni mmoja? Kisha Ali anasema, wallahi sahaba wa Muhammad Abu Bakar ni bora kuliko sahaba wa Nabii Musa. Nabii Musa naye alikuwa na sahaba wake wa karibu, kila nabii ana rafiki yake wa karibu kama bodyguard wake. Lakini Ali anawaambia, kumbukeni Mwenyezi Mungu anamzungumza bodyguard wa Abu Bakar ndani ya surati Al-Qasas, ndani ya surati Ghafir. Mwenyezi Mungu anasema alikuwa ni mtu ambaye yaktumu imana, anaficha imani yake. Lakini Abu Bakar hakuficha imani yake, aliyofuata uso kwa macho na kumtetea Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, dalili ya mwisho kabisa kwamba Abu Bakar ni shujaa katika ukhalifa wake. Mtume alipofariki, Abu Bakar alichukua madaraka ya Uislamu. Alisikia habari mfalme wa Roma Kisra alimteka mwanamke wa Kiislamu. Siku tatu haonekani, familia wanakuja kumlilia Abubakar, lau mtume angelikuwepo mtu mwanamke wa Kiislamu asingekamatwa. Abubakar akachukia, akaandaa barua. Sikiliza ujumbe wa Abubakar alioandika kuelekea kwa mfalme wa Roma Kisra. Akaandika, bismillahir rahmanir rahim, min khalifati rasulillahi Abi Bakr ila kalbi Rum. Baada ya bismillahi, kutoka kwa mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar As-Siddiq, kichwa cha habari cha barua kuelekea. Hakumuita mfalme, hakumuita mheshimiwa, hakumuita sahibu sumuu, hakumuita sahibu alfakhama, hakumpa cheo cha aina yoyote. Akaandika kutoka kwa mwanafunzi wa Mtume Abu Bakar kuelekea kwa mbwa wa Roma. Ni ushujaa wa aina gani huo? Amma ba'd, idha wasalatka risalati hadhihi faatliq saraha almu'mina salimatan dhahikatan, barua yangu itakapokufikia haraka sana mwache huru mwanamke wa Kiislamu uliyomteka, tena hali ya kuwa amesalimika, hali ya kuwa anacheka, hali ya kuwa ana furaha. Wa illa, na kama hukufanya hivyo, kwa maana umekataa ujumbe wangu na wito wangu, saabathu laka jaishan awwaluhu indaka wa akhiruhu indi, nitakutumia jeshi mwanzo wake upo kwako na mwisho wake upo kwangu mimi. Abubakar anataka kutuma wanajeshi wote upande wa anga, upande wa bahari, upande wa aina zote. Anataka kufunga foleni moja kutoka katika ofisi yake kwenda mpaka Roma kwa ajili ya mwanamke wa Kiislamu. Mfalme wa Roma alifanya nini ayuha almuslimun? Alipoona mikwala, hasa ni mikwala kweli kweli, alifanya nini? Kaandika barua kwa mfalme wa China, mfalme mwenzie, anamwomba msaada na akaambatanisha na ujumbe wa Abubakar. Angalia huyu mwanafunzi wa Muhammad. Muhammad alipokuwa yupo alikuwa hana uwezo wa kutuandikia ujumbe kama huu, alikuwa anatupa heshima. Huyu anashindwa kutupa heshima sisi, anajiamini nini? Nataka nimkatalie kumwacha mwanamke wa Kiislamu, najua ataanza vita, uko tayari kuniunga mkono kunisaidia? Sikiliza vizuri sasa jibu aliyoitoa mfalme wa Uchina. Alimwandikia Kisra akamwambia, la qibala li biqaumin law aradu khal'a.
Aljibali biaidihim la khalauha. Ewe Kisra, usiniingize katika balaa, usinikutanishe na watu ambao wakiamua kung'oa milima kwa mikono yao wanaweza kufanya hivyo. Siwezi bana, ushauri wangu warudishie huyo mwanamke. Kisra akakubali ushauri wa mfalme wa China, akatoa wanajeshi 3,000 wanamsindikiza mwanamke wa Kiislamu, huku anarudi Madina, huku anasoma aya za Qur'ani tukufu ndani ya farasi wake. Kuna ushujaa zaidi ya huo ayuha almuslimun? Nadhani hakuna. Na mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, wafatuhu radhiyallahu ta'ala anhu, kifo cha Abu Bakar. Ni sahaba ambaye kusema kweli hakuuawa katika vita, hakutiliwa sumu, alikufa tu kwa ugonjwa wa kawaida, homa ya kawaida ndio ilimuua. Ndugu zangu Waislamu, chunguza masahaba wote, hakuna sahaba kwa wale ambao wamekufa na magonjwa ya kawaida. Walikufa na maumivu ya kichwa, mwingine homa, mwingine homa ya tumbo. Kulikuwa hakuna magonjwa kama sasa hivi. Abubakar amekufa na ugonjwa wa kawaida, homa ilimsumbua radhiyallahu ta'ala anhu. Alipoumwa akawa iko serious, ndugu zake wakamwambia tunataka tukuletee daktari akushughulikie. Yeye akupiga kelele, nipelekeni Aga Khan, nipelekeni Muhimbili, hakusema yeye. Mimi na wewe tukiumwa jino mara moja tu tumba mzee bwana nipeleke huko bwana, mimi najisikia vibaya. Lakini yeye hakusema hivyo, kakaa tu anaugulia. Ndugu zake wanamwambia tunakuletea daktari. Abubakar anasema laqad laqitu tabib, mbona msijisumbue, nimeshakutana na daktari tayari. Wakamwambia umekutana na daktari, kakupa majibu? Akasema naam, kanipa na majibu. Amekwambia nini wa daktari? Akasema qala li tabibu inni fa'alun lima uridu, hakika mimi nafanya kila ninachokitaka, siulizwi mambo ninayofanya. Daktari ndivyo alivyonijibu. Nadhani kila mmoja anaelewa huyo daktari huyo anamkusudia nani? Anamkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abubakar alikuwa hatamani apone aendelee kuishi, alikuwa anatamani afe, alale bega kwa bega na Mtume Muhammad. Ndipo aliwakusanya masahaba sita wakubwa katika wizara yake, akawauliza mnamwonaje Umar, anafaa kuwa kiongozi wa Waislamu? Kabla hajamuita Umar, manake Abubakar anafariki. Na kweli kabisa ayuha almuslimun, Abubakar akamwachia ujumbe Umar hali ya kuwa yupo ndani ya sakaratil maut, na usia ambao ameuacha atakapofariki asilie mtu wa aina yoyote, na azikwa siku ya leo karibu na kichwa cha rafiki yangu kipenzi changu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na taban Abubakar alifariki tena, maulama wanasema amefariki akiwa ana miaka 63 kama Mtume. Amefariki siku ya Jumatatu kama alivyofariki rafiki yake. Tena ulama wanakwambia muda ule ule, pamoja na ulama wengine wanapinga, lakini Abubakar tosheka kwamba amefariki akiwa ana miaka 63 bila ya kuuawa, amekufa kwa ugonjwa wa kawaida, homa, kama Mtume alipofariki akiwa na miaka 63 bila ya kuuawa, akafariki na ugonjwa wa kawaida. Ndugu zangu Waislam, Abubakar akaongoza Waislam na akaongoza Uislamu kwa muda wa miaka 2 na miezi 7. Hizi ndizo kwa mukhtasar akhbari za Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iqtadu iqtadu billadhaini min ba'di Abu Bakar wa Umar. Enyi Waislam, jifananisheni, waigeni, wafuateni watu wawili baada yangu, baada ya mimi kufa. Kisha akawaweka wazi akasema Abu Bakar na Umar hawa ndio wanastahili kufuatwa baada ya mimi kufariki. Ndugu zangu Waislam, hizi ni durus, ni masomo tosha, ni ibratun liman yakhsha, ni mazingatio kwa yule ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu. Zingatia wapi tabia yako haifanani na Abubakar, jirekebishe ufanane na huyu bwana. Hata kama umeshindwa kufanana naye, basi jifanye kama unafanana naye, huenda ukapata kheri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho kabisa, natoa wito kwa vijana wa Kiislamu ambao wamepagawa katika zama hizi na wamechanganyikiwa kabisa, badala ya kujifananisha na masahaba wa Mtume, wao ndio kwanza wanajifananisha na wachezaji wa mpira. Wallahi, wako vijana wa Kiislamu wana majina ya Kiislamu, lakini mtu anaitwa Zizu, yani Zinedine Zidane, kwamba Mwenyezi Mungu anijalie niweze kutimiza nia niliyoweka ya kuwazungumza masahaba wanne hawa mfululizo kabisa katika Ijumaa zote. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb ya Ilahi, hadhihi dhunubi fil wara kathurat وليس لي عمل في الحشر ينجيني، وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي وهذا القدر يكفيني. يا من لطفت بحالي قبل تكويني، لا تجعل النار يوم الحشر تكويني. وأشهد أن لا إله إلا الله سبحانه ثم سبحانه، لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس، فوق كل شيء وليس تحته شيء، وهو في كل شيء ذات شيء في شيء ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. واشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله، النبي الأمي الذي علم المتعلمين، الفقير الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، اليتيم الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، فربى فكان نعم المربي، وعلم فكان نعم المعلم. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، روحي بحبك في الضياء تهيم، والشوق مني في هواك عظيم، والقلب مسرور بذكر محمد، في ذكره نور وفيه نعيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fahamu ya kwamba ikiwa mtu hajavaa vazi la uchamungu, basi anahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu sawa na aliyekuwa uchi, hata kama kavaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kumcha Mola wake. Hakuna kheri kabisa kwa mtu ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu Mola wake. Haya ni maneno ya kishairi ya maneno yaliyotoka katika vinywa vya wanawazuoni. Ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma mawdhu'u khutbatina al-yawm سنعيش مع الخليفة الرابع، الوزير الرابع في دولة الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. Leo tutaishi na khalifa wanne, waziri wanne wa Mtume Muhammad, mmoja katika masahaba ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid, shikamaneni na sunna zangu na sunna ya masahaba wangu wanne ambao wa kwanza ni Abu Bakar, wa pili ni Umar, wa tatu ni Uthman, wa nne ni Ali radhiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Chochote kile ambacho Abu Bakar alikiongeza katika dini ni sunna. Chochote kile ambacho Umar amekiongeza katika dini ni sunna. Vile vile Uthman na Ali. Mtume anasema wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na sunna ya makhalifa wanne walioongoka, almahdiyina min ba'di, ambao wameongoka na wanawaongoa watu baada yake. Tamassaku biha, shikamaneni na sunna zangu hizo pamoja na sunna ya makhalifa wanne. Wa'addu alaiha binawajid, tena muyashike na muyang'ate kwa meno ya nyuma kabisa. Ndugu zangu Waislamu, Ali ibn Abi Talib, laqad ikhtarna al-yawma arba'ata au khamsata ashya. Awalan nasabuhu, thaniyan bitaqatuhu, thalithan fadailu Ali ibn Abi Talib, rabi'an shaja'atu Ali ibn Abi Talib, khamisan wafatu amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib, والابتلاء الذي ابتلاه الله في زمنه. Jambo la kwanza kabisa ukoo wake. Jambo la pili kitambulisho chake. Jambo la tatu utukufu wa Sayyidina Ali. Jambo la nne ushujaa wa Sayyidina Ali. Jambo la tano kifo cha Sayyidina Ali na mtihani mkubwa ambao umetokea katika ukhalifa wake. Nasabuhu huwa Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Lu'ay ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Fahr ibn Ghalib ibn Malik ibn Nadar Abu al-Hasan wa Abu Turab. Ni ndugu kabisa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Amma bitaqatuhu, kitambulisho chake, Alikuwa akijulikana kwa jina la Amirul Mu'minin, kiongozi wa Waislamu, ahadul ulama, mmoja katika maulama wakubwa kabisa katika wanafunzi wa Mtume, ahadu alladhina sabaqu ila alislam, ni mmoja katika watu wa kwanza kabisa kuingia katika Uislamu. Sihru Nabii Muhammad, mkwe wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Abu al-Hasan, baba wa Hasan, wa Abu Turab, baba wa mchanga. Kunya ya Abu al-Hasan imetokana na mtoto wake wa kwanza Hasan. Imma kuitwa Abu Turab ni mmoja katika masiku Mtume alipata habari yeye na mke wake Fatima wamegombana, hakuna maelewano ndani ya nyumba takatifu kabisa katika ulimwengu huu. Mtume ametoka nyumbani kwake huku sura yake imebadilika. Masahaba wanamshangaa Mtume na wanamhurumia kwa jinsi alivyonyongea, lakini hawajui sababu ni nini. Alipoingia katika nyumba ya Ali hakumkuta Ali, kamkuta Fatima. Ali tayari ameshakasirika, kaenda kulala nyuma ya msikiti juu ya mchanga. Ndipo akamfuata akamwamsha. Alipoamka mgongoni akawa na mchanga, akawa anayafuta, anamwambia qum ya aba turabi, qum ya aba turab, hebu inuka ewe baba wa mchanga, inuka. Akampeleka mpaka ndani, akafanya sulhu baina yao. Alipotoka katika nyumba yao, kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa wajhuhu yatala'la'u ka qit'ati al-qamar, ametoka katika nyumba yao hali ya kuwa na furaha na uso wake unawaka waka kama kipande cha mwezi. Walimuuliza masahaba, ulipokuwa unakwenda ulikuwa na huzna, umerudi hali ya kuwa umefurahi. Akasema, wamali, na kwa nini nisifurahi? Waqad aslahtu baina ahabba alithnaini ilayya, wakati tayari nimeshafanya sulhu baina ya watu wawili ninayowapenda kabisa katika ulimwengu huu. Ndugu zangu Waislamu, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea utukufu wa Ali katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim aliposema, Aliyu minni wa ana minhu, Ali ametokana na mimi na mimi nimetokana na yeye. Katika hadithi nyingine anasema, man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Tazama Mtume anavyomsifu Ali, mtu ambaye anakubali mimi ni sayyidi yake, basi Ali pia ni sayyidi wake. Zubair ibn al-Awwam, Mtume alikuwa naye siku moja na Ali watatu anatembea, Mtume anamwambia Zubair, mtazame huyu. Anamwangalia, anageuka, anamwambia ana tuhibbu, hivi unampenda huyu? Zubair akasema wamali la uhibbu, na kwa nini nisimpende? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuhusia yule ampende, pamoja na kwamba iko siku atakuja kugombana naye. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Tabuk alimwacha nyumbani Madina, wanaume wote wametoka kuelekea vitani. Kamwambia Ali, baki na watu wa nyumbani. Ali likamuuma, anamwambia Mtume, atakhlufuni fi nisai wasibyani ya Rasulullah, unaniacha nikae na wanawake na watoto wadogo, ewe Mtume wa Mungu, unanizuia na mimi nisishirikiane na wewe? Sikiliza Mtume maneno aliyoyatoa, anamwambia ala tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa ghaira annahu la nabiyya ba'di, hivi kwa nini usiridhike kuwa kwangu mimi kama Harun alivyokuwa kwa Musa, isipokuwa mimi hakuna nabii atakayekuja baada yangu. Musa alikwenda kwa Mwenyezi Mungu. Surat al-Baqara inasema wa idh wa'adna Musa 40 laila, hakika tulimpa ahadi ya kukutana na Musa siku 40. Nabii Musa alipokwenda kuzungumza na Mola wake nyuma ya mlima wa Sinai siku 40, alimwacha Harun awe msimamizi wa watu wake, na Mtume anamwacha Ali awe msimamizi wa Madina. Lakini Ali Na wanawake. Mtume anamwambia hauko tayari kuwa kwangu kama Harun alivyokuwa kwa Musa, isipokuwa mimi hakuna nabii baada yangu. Katika vita vya Khaibar, Mtume alitoa zawadi kubwa kabisa, ametangaza kesho nitampa zawadi mtu ambaye anapendwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Anasema la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, kesho nitamkabidhi bendera mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu na mtume wake pia wanampenda huyo mtu. Masahaba usingizi haukuja. Abubakar anasema huenda nikawa mimi, Umar anasema nitakuwa mimi. Mazungumzo ya masahaba yakazidi, kila mmoja anajua yeye ndiye mwenye sifa ya kupendwa na Mungu na mtume, na yeye ndiye mwenye sifa ya kuwapenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Asubuhi ilipoingia, masahaba wote walisimama katika mlango wa mtume kumsubiria nani huyo anayependwa na Mungu na mtume wake. Alipoangalia mtume akamkosa huyo anayemkusudia, kisha akasema aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali? Akaambiwa huwa yashtaki ainai, anaumwa macho, anaumwa, yuko nyumbani. Mtume akasema fa arsilu ilai, mtumeni mtu amwite Ali. Ali akaitwa hali ya kuwa ni mgonjwa, anaumwa macho. Kisha mtume akafanyaje? Fabasaqa ala ainai faburia biidhni llahi hatta kaannahu lam yakun bihi waja. Alimtemea mtume mate yake matakatifu juu ya macho ya Ali, akapona wakati ule ule kana kwamba hajawahi kuumwa maumivu ya aina yoyote. Kisha akamkabidhi bendera katika vita vya Khaibar, na Ali ndiye akawa kiongozi na ushindi ukapatikana. Hii ni fadhila tosha kabisa juu ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Utukufu mwingine wa Ali, Abu Bakar analeta posa kwa Mtume, anamtaka Fatima. Mtume anamwambia hatta ya'dhana Allah, mpaka Mungu atoe ruhusa. As-Siddiq sina haja ya kumrudia. Mlishawahi kumsikia Jumaa mbili mfululizo. Umar anakwenda anasema huenda nikapewa mimi, anakwenda kumposa Fatima. Mtume anamwambia hatta yadhana Allah, mpaka ruhusa itoke mbingu ya saba. Ali akajiuliza, Ali na Fatima walilelewa ndani ya nyumba moja, sina chochote, vipi mtume atanikubali? Na Ali alikuwa ni mmoja katika masahaba walio saaluk, lakini akajaribu kuongea na mtume kuhusiana na Fatima. Mtume akamwambia alaka shay, huna chochote kile? Ali anasema wallahi ma indi ya shay, sina chochote. Mtume akakumbuka kwamba iko siku aliwahi kumpa shuka fulani yenye thamani, akamwambia aina dir'a alladhi a'taituka fi yawmi kadha wa kadha, iko wapi kitambaa cha thamani niliyokupa siku fulani? Ali akaikumbuka akaileta. Kisha mtume akamwambia nenda kaiuze, hii ndiyo itakuwa mahari ya Fatima. Uthman ibn Affan, sahaba ambaye Ijumaa iliyopita tumemsikia, akajitolea kutoa 470 dirham, dirhamu 470 kanunua ile shuka kwa ajili ya kumsaidia Ali afanikiwe katika jambo lake. Ndipo mtume akachukua baadhi akampa Ali ajiandae, na baadhi akawapa wanawake wakamwandae Fatima. Fatima ni mtoto ambaye mtume anasema man ardaha faqad ardhani wa man askhataha faqad askhatani, yeyote yule atakayemridhisha kaniridhisha mimi, na atakayemtia hasira, yani akamuudhi, kaniudhi mimi. Fatima ndiye binti katika mabinti wa mtume. Anapohisi mtume mlango anagonga Fatima, ananyanyuka mwenyewe kumpokea na anampiga busu juu ya kichwa chake. Fatima ndiye binti ambaye mtume anamwambia anti sayyidatu nisai ahli aljanna, wewe ndio utakuwa malikia wa wanawake peponi. Ananyimwa Abubakar na ananyimwa Umar, lakini Ali ibn Abi Talib anaozeshwa Fatima. Hii vile vile ni fahari iliyotosha, ni utukufu tosha kabisa kwa Sayyidina Ali Ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu warda. Ali anahadithia, anasema siku ya harusi yangu nilikosa kitu cha kulalia, tulilalia ngozi ya kondoo, yeye pamoja na mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali alipoishi na Fatima, mmoja katika masiku akataka kuoa mwanamke mwingine, mtoto wa Abi Lahab. Fatima aliposikia habari akamwendea Mtume hali ya kuwa analia na machungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia zile habari alipanda mimbarini na kutangaza kwamba wallahi hatokaa nyumba moja mtoto wa Mtume na mtoto wa adui wa Mwenyezi Mungu. Ewe Ali, kama unamtaka mtoto wa Abi Lahab basi mwache kabisa mtoto wa Muhammad Fatima. Ndugu zangu Waislamu, baadhi ya wanawake huchukulia pointi katika hadithi hii. Mtume ilimuuma mtoto wake asiongezewe mke mwingine, na Ali alipoona si Fatima akaenda akamposa mwanamke mwingine ambaye ndugu zake Waislamu. Mtume akakataa mara tatu, anasema siko ruhusa, siko radhi, siko radhi, hakuna kuoa. Wanasema Mtume alimtetea mtoto wake, sasa vipi leo mimi naongezewa wake? Uislamu haukatazi mwanaume kuongeza mke zaidi ya moja, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yawezekana mambo mengine yanamhusu yeye na ukoo wake. Watu wa Makka walipomsumbua Mtume wakamwambia wewe ni muongo na mchawi. Mtume akawaambia kesho tukutane katika uwanja fulani. Faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Wa Quraish, Mtume akamwambia kila mmoja aje na mtoto wake na mke wake na ndugu zake katika uwanja fulani, na mimi nitakuja na ndugu zangu na watoto wangu na familia yangu katika uwanja fulani, kisha tutaapa kama mimi muongo Mungu anilaani, kama nyinyi ni waongo Mungu atawalaanini. Mtume alipotoka katika kile kiwanja hakuwepo mtu yoyote wa Quraish hata mmoja aliyekuja, hakuna zaidi ya Ali na Mtume na Hasan na Hussein na Fatima. Ndipo Mtume akachukua shuka akawafunika akasema, Allahumma haulai ahli wa ahlu baiti, ewe Mwenyezi Mungu, hawa ndio ndugu zangu mimi na hawa ndiye ndugu zangu katika familia yangu. Ali alihesabiwa na Mtume na fadhila ya kufunikwa aliipata. Ndugu zangu Waislamu, Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu warda, zilishuka aya katika surati al-Insan, hal ata ala al-insan. Pamoja Ibn Kathir anasema sababu nuzuli ilikuwa sio Ali, alikuwa Abdullah ibn Umar, lakini baadhi ya maulama wanasema Ali ndio tukio hili limemtokea. Alikuwa akiishi na mke wake Fatima. Mmoja katika masiku walilala siku tatu pasipo na kula kitu chochote, walikuwa wanaishi kwa tende na maji. Akamwambia mke wake, huna kitu chochote cha akiba tukauza tukapata riziki? Akakumbuka mke wake alikuwa na kitambaa cha thamani baba yake aliwahi kumpa. Ndipo Mtume akachukua Fatima akamwambia, iyak, ole wako ukija kuuza zaidi ya dirhamu 6 hichi kitambaa. Uza dirhamu 6, zaidi ya dirhamu 6 usiuze. Ali anaondoka na kile kitambaa. Ali anakwenda kuuza kile kitambaa, anapata dirham 6. Alipokuwa anarudi nyumbani kwake, anakutana na mtu anatia huruma, anasikitisha, anamwambia nina matatizo makubwa, ninakuombea Mwenyezi Mungu akutatulie matatizo yako ya hapa mpaka kule, shida yangu dirhamu 1. Akifikiria siku tatu hajapata kitu, akifikiria kitu alichouza cha mke wake, hajamshauri mke wake, lakini Ali anajua ubora wa Fatima alivyokuwa, akampa dirhamu 1. Ali hakufika mbali, anakutana na mwingine, anamlalamikia, anamwambia yeye ni yatima, shida yake dirhamu 1. Ali akampa, kabaki na dirhamu 4. Ali anaelekea na dirhamu 4 nyumbani kwake. Anatokea mwingine anasema yeye maskini, shida yake dirhamu 1. Maajabu, hawazidishi zaidi ya dirhamu 1. Watu 6 walijitokeza, akajikuta Saidina Ali shilingi 1 hana. Hakusema leo nyumbani kitawaka moto, la, anamjua Fatima alikuwa ni nani. Hakumhofia mke wake. Alipokuwa anakuja kakutana na mtu kashika ngamia, akamwambia billahi Ikiwa wewe mbona huelewi? Mwishoni yule mtu anamwambia Ali, ngamia nimekuachia muuze dirhamu 40 na niko chini ya mti ule pale, ukipata ile pesa uniletee. Alafu akakimbia. Saidina Ali kashindwa kuondoka, kaachiwa mali. Alafu anamstajabu yule mtu ni mtu wa aina gani? Akawa katika kushangashangana, akamshika ngamia asije kaondoka, ikawa kesi nyingine. Ghafla anajitokeza mtu anasema, naomba huyu ngamia uniuzie. Ali anamwambia nikuuzie, una shilingi ngapi nikuuzie? Yule bwana anamwambia nitakupa dirhamu 100. Ali akapokea dirhamu 100, akamwachia ngamia. Anageuka anamwona yule bwana yuko bize kweli kweli chini ya mti, akasema sasa nakwenda kumpelekea 40 zake na mimi za kwangu ni 60. Anakwenda kumpa dirhamu 40 zake, anamwambia amma anta, ima wewe rajulun ajibun ajibun jidda, ni mtu wa ajabu sijapata kumwona, lakini nimeuza 100 yote hii hapa. Akamwambia mimi sikutaka zote, nimekwambia shida yangu 40, 60 za kwako. Ali anachukua zile pesa anarudi nyumbani kwake. Sasa anajiuliza hizi pesa habari zake zikoje? Lakini alhamdulillah, mtume wa Mwenyezi Mungu yuko hai, unakwenda kumuuliza atatoa fatwa ya akhbari zile. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, tujifananishe na wao kama tumeshindwa kuwa kama wao. Hakika kujifananisha na mtu mwema huko ni kufaulu kuliko tosha kabisa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Amma ba'du, usikum wa iyaya miraran wa tikraran bitaqwa Allah ta'ala, wa nas'alu Allah ta'ala an yu'ti anfusana taqwaha wa yuzakkiha huwa khairu man zakkaha huwa waliyuha wa maulaha. Ndugu Waislamu, ninawahusia tena kwa mara ya pili kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wacha Mungu walio wazuri kabisa mbele yake. Ndugu zangu Waislamu, Sayyidina Ali bin Abi Talib alifika na dirham 60 kwa mke wake Fatima. Fatima alipozishika zile pesa akamwambia, wallahi hatta nasala Rasulallah, twende tukamuulize mtume wa Mwenyezi Mungu. Wanatoka mke na mume kuelekea kwa mtume. Kabla mtume hawajafika nyumbani kwake, Jibril anashuka na kumpa habari zote za Ali na Fatima. Mtume alipoona akawa anacheka mpaka jino lake la nyuma likaonekana. Akamwambia, leteni mleo mna nini? Tena katika riwaya nyingine inasemekana wa kwanza kuzungumza alikuwa Fatima. Alikuwa ana tabia yeye na mume wake wanapokwenda kwa mtume hazungumzi mpaka mume wake aelezee kilichowaleta. Lakini siku zile Fatima wa kwanza kuzungumza, mtume akasema kweli jambo zito, mpaka Fatima leo kaanza mazungumzo. Ndugu zangu Waislamu, wakamwelezea ilivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mtihani mkubwa umepewa na Mwenyezi Mungu na maufaulu. Watu sita waliokujia hawakuwa watu wa kawaida. Wa kwanza aliyekujia malaika anayeshughulika na masuala ya mvua, Mikail. Wa pili malaika anayeshughulika na masuala ya parapanda kufufua watu, Israfil. Watatu Raqib aliyekuwa katika bega la kulia anayeandika mema ya binadamu. Wa nne anayeandika mabaya ya binadamu, Atid. Akamwelezea na watano ni Munkar, alafu yule aliyekushangaza, na wasita ni Nakir, lakini yule aliyekushangaza akaja na ngamia, huyo ndiye mkuu wa malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Chukueni na mzitumie na mmebarikiwa juu yenu. Aya zinashuka, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura Dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al-araik la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Wanasifiwa kwamba vile walivyofanya, wanasema wayut'imuna at'ama ala hubbi. Ali na Fatima walitoa hali ya kuwa kile wanachokitoa wanakipenda sana. Walimsaidia miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llah, tunafanya haya kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatuhitaji shukrani wala malipo kutoka kwenu. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, hakika sisi tunamwogopa Mwenyezi Mungu na kuiogopa siku ambayo uso wa binadamu utajikunja kwa huzna, siku ambayo habari zake ni ndefu sana. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Mwenyezi Mungu akawaepusha na balaa ya siku hiyo. Walaqahum nadratan wa surura, akawajaza katika nyuso zao furaha ya hali ya juu na akawajaza nuru katika nyuso zao. Kisha anasema muttakiina fiha ala alaraik, kawaandalia vitanda vizuri, wataegemea katika vitanda hivyo siku hiyo. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawataona ndani yake mwanga wa aina yoyote, wala hawataona ndani yake jua, isipokuwa humo kuna nuru tupu. Ibn Kathir anasema sababu nuzuli aya hii inamhusu Abdullah ibn Umar. Baadhi ya maulama wanasema ni Ali ibn Abi Talib. Ndugu zangu Waislamu, shajaatu Ali, ushujaa wa Sayyidina Ali. Alikuwa anatangaza anasema, ana alladhi sammatni ummi Haidara ukilukum bisayfi hadha kaila sandara, mimi ndiyo yule ambaye mama yangu amenipa jina la Haidara, nitahakikisha nitawatafuna kwa kutumia panga langu hili. Sayyidina Ali katika vita vya Uhud, yeye ndiye aliyeua watu 10 katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla badi al-ma'araka, kabla ya vita kuanza, walikuwa na tabia huku wanatoa watu watatu na huku wanatoa watu watatu, wanapigana, mnawaangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchagua Hamza, akamchagua na Ubaida ibn Harith. Kila akigeuka anamwangalia Ali, Ali anajileta mbele, hajifichi, anataka achaguliwe. Kisha akamchagua na Ali. Upande ule pale Utba ibn Rabi'a, Shaiba ibn Rabi'a wal Walid ibn Utba wamechaguliwa, wanapambana watatu kwa watatu. Hamza amefanikiwa kumuua adui wake, lakini Ubaida yeye na mwenzie waliuana, watu walikufa. Lakini Ali ibn Abi Talib kabla ya yule kunyanyua pumzi alimmaliza dakika ile ile. Achana na hili, moja katika vita, mshirikina moja ni mzito kabisa, akishika panga hawezekani. Alikuwa anaitwa Amru ibn Wuddin. Moja katika mavita anamwambia Mtume, annaka tazamu anna qatlaka min ahli aljannati wa qatlana min ahli an-nar fa ana uridu al'ana an-nara faman yuridu minkum aljanna. Hakika wewe unawadanganya wenzio kwamba anayekufa katika nyinyi katika vita anaenda peponi na sisi anayeuawa anakwenda motoni. Sasa mimi leo nataka moto, nani anataka pepo katika nyinyi? Na ni mtu mzito, hakuna anayemweza zaidi ya Hamza, na Hamza kashafariki. Nani sasa kumpeleka pambana naye? Ali anamwambia nipeleke mimi Mtume, la tamna'ni min dukhuli aljanna, usiniharamishie kwenda peponi Mtume, nataka pepo leo mimi. Mtume anamzuia, wakati huo ana miaka 20, anamwambia bado mdogo, huyu ni mtu mkubwa, tunamjua kabla hajazaliwa. Ali anasema namtaka huyo huyo, mpaka analia. Mtume alimhurumia. Alifanya nini Mtume? Alivua kilemba chake akamvalisha, akamnyang'anya panga lake, akampa panga lake mwenyewe. Kisha akamwambia idhhab bibarakatillah, nenda kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Kisha hakufanya subira, akamwomba Mungu, kumbuka ewe Mwenyezi Mungu, sina ndugu hata moja. Hamza ameuawa katika vita vya Uhud, Jaafar ameuawa katika vita fulani, fulani kauawa katika vita fulani, aliyebaki ni Ali, naomba arudi kwangu salama salmini. Mtume anamwombea Ali. Ali alipokwenda, yule bwana akawa yuko juu ya farasi, anamwambia Ali, istasgharuka wa arsaluka litakuna ta'ama saifi, yani wamekudharau, yani wanataka wakutoe tu basi wao uondoke duniani uwe chakula cha panga yangu. Ali anasema hapana, bali mimi ndiye dhaifu kuliko wote.
Wewe huna uwezo wa kupambana na mtu yoyote katika wao, mimi ndio saizi yako wewe, mimi ndio mdhaifu. Akamwambia, mbona wewe ni mjeuri sana, wewe unaitwa nani? Akamwambia, naitwa Ali ibn Abi Talib. Kumbe yule Amr ibn Wudd na Abi Talib ni marafiki pete na kidole. Akamwambia, maadama anta ibn Abi Talib falan uqatilak, kama wewe ni mtoto wa Abi Talib, baba yako alikuwa rafiki yangu, siwezi kupigana na wewe. Ali anamwambia, basi mimi nataka kupigana na wewe. Yule bwana anamwambia nenda. Ali anasema nahitaji kupigana na wewe. Mpaka Ali akamwambia, kama hutaki kupigana na mimi, basi nitakupa masharti matatu, kama umeshindwa kuyafanyia kazi, mimi nitapigana na wewe. Jambo la kwanza, ukubali kwamba Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, acha kabisa kumchezea mtume wa Mwenyezi Mungu, kumsumbua kila wakati. Jambo la tatu, kama haya mawili umekataa, basi pigana na mimi hali ya kuwa uko juu ya farasi, mimi niko chini. Na mtu akiwa yuko juu ya farasi atakushinda. Ndipo vita vikaanza baina ya Ali na huyu, wako juu ya bonde, mtume anafumba macho, anaogopa Ali leo anaweza akamkosa. Ikaanza hali ya kuwa yule yuko juu ya farasi, aligeuka, alimpa mgongo. Ali alikuwa nayo fursa ya kumwahi na kumua, lakini alikuwa anasubiri amgeukie vizuri. Wakapambana hali ya kuwa wako vile, na Ali ibn Abi Talib akashinda. Ghafla mtume anasikia kelele za mtu na kichwa kinakuja kutoka juu mpaka chini. Mtume anawaambia masahaba, angalieni kichwa cha nani? Kutazama ni kichwa cha yule bwana. Mtume anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu Waislam, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu warda alikuwa ni sahaba shujaa kabisa, na leo nahitaji insha Allah kumaliza kisa cha Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Katika Ijumaa zingine tunataka tuandae khutba zinazozungumzia wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja hadi moja. Hizi ni durusa ambazo tunazihitaji Waislamu hasa katika zama hizi. Majumbani kwetu tunapoishi, lazima tujue maisha na sira za masahaba wa Mtume na wake zake, ili na sisi tukaweza kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dakika zilizobaki na kupeni mtihani mkubwa ambao umetokea katika zama za Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu warda. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja usiku ameitwa kwamba kuna mtu kafariki, twende tukamziki. Akafika pale kaburini, kachuchumaa, anasubiri maiti, maiti bado hajaletwa. Kulia anayo Abubakar, kushoto anayo Umar na Uthman yuko pembeni. Usiku wa manane masahaba wote wamelala, watu wanne tu wanazika. Mtume anasema vipi, mbona unachelewa hapa? Kisha akamwambia Abubakar, unaonaje ukiwa katika zama ambazo makundi mawili ya Kiislamu yatapigana hali ya kuwa wewe uko hai na wakauana sana mbele yako? Abubakar akasema haiwezekani katokea kwa sisi masahaba, Mungu wetu ni mmoja, mtume wetu ni mtume wetu, kitabu chetu ni Qur'an, hatuwezi kupigana. Mtume anasema itatokea fitna kubwa sana baina yenu, mtauana sana katika nyinyi baada ya mimi kufariki. Abubakar akasema ayudrikuni dhalika ya Rasulullah, mimi nitakuwa hai wakati huo? Mtume akamwambia Abubakar la. Umar akasema hii balaa na mimi nitaenda kuulizwa, ayudrikuni dhalika ya Rasulullah, na mimi ewe mtume wa Mwenyezi Mungu nitakuwepo katika fitna hiyo? Mtume anamwambia la, wewe utakuwa ushafariki. Uthman anauliza, Mtume anasema naam, bika yuftanun, wewe ndio utakuwa chanzo cha fitna yote. Si kwamba Uthman yeye ataanzisha fitna, kifo chako ndio itakuwa sababu ya watu kupigana. Ndugu zangu Waislamu, Ijumaa iliyopita nilikuelezeni namna gani Uthman alivyodhalilika na alivyouawa. Aliuawa katika kifo cha kiunyama kabisa. Uthman alipofariki, watu wakataka kumchagua Ali. Ali akakimbia akaenda kuishi porini. Anasema sahaba wa Mtume Muhammad Dhunnuraini Uthman kauawa, sina haja kuwa kiongozi katika umati huu. Watu walimfuata, akakimbia mpaka nyumbani kwake, watu wakamfuata, wanamgongea hodi katika nyumba yake, hakuna anayestahiki kuwa amirul mu'minin isipokuwa wewe. Mpaka Ali akakubali kwa shingo upande. Ali alipokabidhiwa, watu wakafanya bai'a. Bai'a maana yake kuunga mkono au kuapa mbele yake kwamba mimi nakukubali wewe ni amirul mu'minin, niko chini yako, sitakuasi, nitakuwa mwenye kukutii. Muawiya ibn Sufyan, sahaba mkubwa kabisa, alikuwa anaishi Sham, na Muawiya na Uthman ni kabila moja, ni ndugu. Ibn Umayya, Bani Umayya wote ni kabila cha Bani Umayya. Aliposhika ukhalifa Ali, Muawiya akamtumia Ali ujumbe kwamba kitu cha kwanza utakachofanya kuwasaka wale waliomua Uthman na wakamdhalilisha. Ali akasema Mimi ndio kwanza nachukua ukhalifa, mgeni katika mambo haya. Umma ni mkubwa sana, haya mambo hahitaji kwa haraka haraka, nitawatafuta kwa siri siri, nitawatafuta kidogo kidogo kwa mpangilio. Muawiya anamwambia Ali, hapana, kitu cha kwanza hicho, kama hutaki siwezi kuunga mkono kama wewe ni Amirul Mu'minin. Ikatokea ikhtilaf baina Sayyidina Ali na Muawiya. Ali Waislam kama mlivyomsikia, na mimi sijampa hadhi yake hata kidogo, sikuwa na uwezo wa kumzungumzia Ali hata ukucha wake, lakini hicho ndicho nilichojaaliwa. Na Muawiya alikuwa ni nani? Kwanza Muawiya alikuwa ni shemeji wa Mtume, dada yake kaolewa na Mtume Muhammad. Jambo la pili, Muawiya alikuwa ni katibu wahyi Rasulillah, anayeandika wahyi wa Mtume. Mtume alichagua watu maalum wanaandika wahyi. Jibril anashuka kumwaga habari za Qur'an, Mtume anawasomea wanaandika. Kachaguliwa kuandika wahyi, ni mtu ambaye ni mzito. Ikhtilafu baina Muawiya na Uthman na Ali ukawa ni mkubwa mpaka Aisha mke wa Mtume kaingilia kati. Aisha anasema hapana, lazima tuwatafute waliomwaga damu ya Uthman, inauma. Uthman alikuwa ni mtu mtukufu sana. Ali anasema jamani, sabran, fanyeni subira, tutawatafuta. Na huyu inamuuma, anataka hapo kwa hapo. Ndipo sasa wakajitenga kina Muawiya na Aisha, Zubair ibn Awam, baadhi ya masahaba, Amr ibn As wamejitenga wakaenda Sham. Sayyidina Ali ibn Abi Talib anataka kuwashughulikia. Abdullah ibn Abbas akaingia kati yao, anataka kuwasuluhisha. Ndugu zangu Waislamu, fitna ikawa kubwa sana mpaka masahaba sita wakubwa kabisa waliwaita na kuwakutanisha na kuwapatanisha, lakini wakawa bado hawaelewi. Muawiya anasema siwezi kukubali kama ni Amirul Mu'minin kwa sharti mpaka anihakikishie atawatafuta wale waliomuua Uthman. Ali akatangaza nani aliyemuua Uthman? Watu waliojitokeza zaidi ya 2000. Sasa wewe utamuua ni nani katika hao? Na watu walikuwa wazito kabisa na hawakuwa sahaba hata moja waliomuua Uthman, ni matabiina waliokuwa wanaishi Iraq. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi alikuwa anawaeleza masahaba kwa kuelekeza Iraq kidole chake, huku patatokea fitna kubwa sana, huku patatokea fitna kubwa sana. Na ndio watu wa Iraq waliomuua Uthman, wakaja wakamua Ali, wakaja wakamua Hasan na Hussein wajukuu wa Mtume. Ndugu zangu Waislamu, Muawiya akajivuta na jeshi lake. Aisha mke wa Mtume yumo ndani ya jeshi na yeye ni mwanajeshi anataka kupigana kwa ajili ya kuleta damu ya Uthman. Kwa sababu gani? Wale waliomuua Uthman walihamia wakawa wanaishi Madina, Ali anaishi nao. Kwa nini unaishi na watu ambao umemuua Uthman na hutaki kuwakamata? Ali anasema siwezi kuwajua, akitangaza wanakuja watu wote, sisi wote tumemuua. Basi wakasema kama ndio hivyo, sisi tutatoka Sham kuja kuivamia Madina, tutawaua watu wote kwa sababu ya Uthman. Hata kama atakuwemo sahaba, atakuwemo nani, hatutojali. Hawa wakaliweka jeshi lao huku na hawa jeshi lao huku. Usiku wamelala, kesho asubuhi vita vinaanza. Abdullah ibn Abbas, Zubair ibn Awam, Abu Musa al-Ash'ari, vigogo wa masahaba waliokutanisha na kuwapatanisha. Muawiya mpaka kakubali kwa shingo upande na ampe Ali kwamba yeye ni Amir al-Mu'minin na ashirikiana naye afanye kazi ya kuwasaka wale waliomuua Uthman. Wale mabwana walipopata habari wanapatana, wakasema wakija kupatana hawa kazi itakuwa ni kubwa sana, tutapatikana kwa muda mfupi sana. Tufanye nini? Washapatanishwa. Kesho asubuhi mkiamka, kila mmoja jeshi lake alirudisha, hakuna kupigana, nyinyi ni masahaba Mtume. Wakaja wale wanafiki al-Khawarij wanaitwa, wakachukua manati wakaweka juu yake moto, wakapiga katika jeshi la Ali, ukawaka moto, ukauaua watu. Wakaja wakapiga katika jeshi la Muawiya, ukawaka moto. Ali anajua Muawiya kamwanza yeye kavunja ahadi, Muawiya anajua Ali kamwanza yeye kavunja ahadi. Angalia, hawakuwa na nia kupigana masahaba, na kila mmoja kana anapigana difaan an nafsihi, kwa ajili ya kuihami nafsi yake. Ndivyo vita vikaanza. Wallahi, masahaba wa Mtume walikufa kama kuku. Kaburi moja walizikwa masahaba 50. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, la taqumu saa hatta taqtatila fi'atani adhimatani min ummati da'wahuma wahid, haitosimama kiyama mpaka wapigane makundi mawili makubwa kabisa watukufu kabisa katika umati wangu, wote watakuwa na nia moja, watashindwa kuelewana.
Wote watakuwa na nia moja, lakini watashindwa kuelewana. Shetani kaingia kati yao, ndipo vita vikaanza. Ndugu zangu Waislamu, mpaka Aisha akalia sana, mke wa Mtume, akawachukua akapanda juu ya ngamia, akawa anakuja katikati ya uwanja. Huenda ukimuona Aisha wakasimamisha vita, lakini watu wakawa hawajali. Ngamia aliyompanda Aisha alipigwa mishale na mikuki mpaka kaanguka mke wa Mtume juu mpaka chini, kaanguka na yeye. Ali alipopata habari kwamba Aisha kaanguka, alifanya nini? Pamoja na Aisha alikuwa anampinga Ali sana. Aisha na yeye alikuwa anampinga Ali sana, fanya haraka, tafuta waliomuua Uthman. Alikuwa hakubaliani naye, lakini Ali alipomwona Aisha kashaangushwa, akamfuata akambusu mikono, anamwambia ya umma, ewe mama yangu, umepata nini hapa wewe? Angalia masahaba pamoja na ugomvi uliokuwepo baina ya Muawiya na Ali. Muawiya akifuatwa kuhusu Ali, unamwonaje Ali? Anasema siwezi kumfikia kwa utukufu, ni katika makhalifa wanne ya Mtume. Mtume amezungumzia fadhila ya Ali kuliko mimi, sifikii hata nywele zilizokuwa juu ya kifua chake. Nywele zilizokuwa juu ya kifua chake ni bora kuliko mimi. Ali anapoulizwa kuhusu Muawiya anasema yatosha kabisa yeye kuwa wahi, mwandishi wa wahi wa Mtume, kila mmoja anamsifu mwenzie. Lakini watu wameingia fitna, wanapuliza huko na kupuliza huko, basi moto unakuwa ni wenye kuwaka. Ndugu zangu Waislamu, mpaka Hasan mtoto wa Ali akamuasi babake Ali, akawa na Muawiya, ikawa na fitna kubwa sana. Mwishoni kabisa vita havikusimama mpaka Amr ibn As akashauri zichukuliwe mikuki, ichukuliwe mashaf ichomwe. Zikachukuliwa mashaf zikachomwa kwenye mikuki, ikanyanyuliwa kama bendera. Watu walipoona msahafu zimenyanyuliwa juu, vita ndivyo vikasimama. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wardah, na yeye akaja akauawa na mmoja katika watu wa Iraq anaitwa Ibn Muljim. Ibn Muljim kaja kamua Ali, hali ya kuwa anasimama anaamsha watu salat alfajri, anasema as-salah as-salah, jamani amkeni tuswali. Akamvizia kwa nyuma na akampiga panga kwa nyuma, akamwangusha Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, na akawa Ali mwenye kuishi siku mbili, Jumamosi na Jumapili, Jumatatu akafariki. Watu wakamchagua Hasan kuwa kiongozi wa Waislamu. Lakini Hasan, angalia, alipopewa madaraka akaenda kwa Muawiya akasema, kweni mashahidi, madaraka najivua kiongozi wa Islam, sistahiki kuwa mimi Muawiya ndio Amirul Mu'minin. Laiti Muawiya na Ali ugomvi wao ungekuwa ni ugomvi ambao kama baadhi ya watu wanavyotafsiri, basi Hasan mtoto wa mjukuu wa Mtume asingefanya kama hayo, angeamkia uadui yule, kwa sababu yule ni adui wa baba yake. Ndugu zangu Waislamu, hakuna haja ya kuyazungumzia au kuyashikilia bango sana ugomvi wa Sayyidina Ali na Muawiya. Ulama Ahli Sunna wal Jamaa wanasema Muawiya alikuwa katika haki na Ali alikuwa ana haki zaidi, kwa sababu yeye ni Amirul Mu'minin. Almafrudh ilikuwa anatakiwa Muawiya amkubalie yule amtii kama Amirul Mu'minin, lakini yeye hakuwa na nia mbaya, nia yake damu nzito kuliko maji. Aliumwa sana baada ya kusikia Uthman aliuawa katika kifo cha kiunyama kabisa. Na Mtume ametabiri katika hadithi, wote watakuwa katika haki, watashindwa kuelewana. Hivyo hivyo ndugu zangu Waislamu, mpaka Sayyidina Ali amefariki hali ya kuwa yeye na Muawiya hawana maelewano. Yeye na Aisha mke wa Mtume wanaelewana juu juu tu. Kisa cha Sayyidina Ali na Muawiya ni kirefu sana, na wala ukija kuhadithiwa unaweza kumkufuru Mwenyezi Mungu hata wewe. Lakini kiufupi kwamba Mwenyezi Mungu anasema tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Zile ni zama qad khalat, zimeshapita, laha ma kasabat, wao wana mambo yao waliyotenda, yakiwa mema ni ya kwao, yakiwa mabaya ni ya kwao. Walakum ma kasabtum, na nyinyi mna mambo yenu mnayoyatenda, mema mabaya ya kwenu nyinyi. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, hamtaulizwa kuhusiana na ugomvi wa Ali au Muawiya abadan. Yeyote yule anayejiingiza katika mambo haya, yeye masaa 24 anazungumzia tu Muawiya alikuwa mbaya, Yazid ibn Muawiya alikuwa mbaya, Ndugu zangu Waislamu, Umar ibn Abdul Aziz, khalifa wa tano, mjukuu wa Sayyidina Umar ibn Khattab, aliulizwa kuhusiana na ugomvi wa Ali ibn Abi Talib na Muawiya, akasema tilka fitnatun sallama Allahu minna aidina fala nulattikh biha alsinatana. Asema ilikuwa ni fitna kubwa sana, mtihani mkubwa ulipatikana baina ya Ali na Muawiya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia sijakuwepo na mimi, na vile vile ndauchunga ulimi wangu, sitozungumza jambo lolote kuhusiana na haya. Umar ibn Abdul Aziz anasema sichangii lolote, na wewe Muislamu hutaulizwa. Na Yazid ibn Muawiya Mtume alimtabiria, na ndio maana umma wa Kiislamu ukawa wanatisha misikitini, watakipanda mimbarini wanasema, badala ya kusema inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi, wanasema inna Allaha ya'murukum bi la'ni Muawiya wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kumlaani Muawiya na mtoto wake Yazid na Abu Bakar na Umar. Ni Waislamu hawa wanafanya kitu kama hicho. Umar ibn Abdul Aziz alipoona akabadilisha, akawa anasema inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ndugu zangu Waislamu, hichi ni kisa kirefu, wallahi haitoshi kwenye mimba kuielezea. Yule anayehitaji anaweza akakaa darasani na akaambiwa. Ninawahusia soma sana kitabu cha Albidaya wa Nihaya cha Imamu Ibn Kathir, mwanawazuoni mkubwa kabisa, kitabu cha sira mjaladi wa 5. Ukisoma habari za Muawiya na Ali utasoma na kujua kwamba ilikuwa ni qadhaun wa qadar. Mwenyezi Mungu alishahukumu itokee fitna baina yao, na wala wao hawakuwa na nia ya kama hiyo. Saidina Ali alifariki akiwa na miaka 63, akiongoza Uislamu miaka 4 na miezi 6. Ndugu zangu Waislamu, hawa ndio makhalifa wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki akiwa na miaka 63, Abu Bakar amefariki akiwa na miaka 63, Umar amefariki akiwa na miaka 63, Uthman amefariki akiwa na miaka 82, lakini Ali pia amefariki umri kama wa Mtume akiwa na miaka 63. Aliuawa kwa dhulma kabisa, na aliyemua Ali wala sio Bani Umayya ndugu zake Uthman au ndugu zake Muawiya. Waliomua Ali ni watu wa Kufa. Ali mpaka leo kaburi lake lipo Kufa, Iraq, kazikwa hapo hapo, na watu waliomua ni makhawarij, watu ambao Mtume amesema ni sharrul umma, watu wenye shari kabisa, ndio waliomua huyo. Wakaja wakamua Hasan mjukuu wa Mtume, wakamua Hussein katika kifo kibaya kabisa. Ndugu zangu Waislamu, sisi kama Waislamu hatutakiwi kuwatukana masahaba Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tasubbu ashabi fawalladhi ba'athani bilhaqqi man sabba ashabi fa alayhi la'natullah, msiwatukane masahaba wangu, hakika namwapia yule aliyenituma kwa haki, mwenye kuwatukana masahaba wangu laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Masahaba wote soma katika surati At-Tauba, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Muawiya alikuwemo, Yazid ibn Muawiya alikuwemo, Abu Bakar as-Siddiq alikuwemo, Umar alikuwemo. Katika aya nyingi wamesifiwa, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Mwenyezi Mungu anawasifu ni watu watukufu kabisa, na wameambiwa radiyallahu anhum wa radu anhu. Mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, Mtume alipokufa hajaacha usia ukhalifa uwe wa nani abadan, mpaka leo hakuna ushahidi. Ugomvi mwingine uko hapa kwamba baada ya Mtume kufariki alitakiwa Ali radhiallahu anhu yeye awe kiongozi wa Islam. Kitu kama hicho hakipo katika vitabu vyote vya Kiislamu, wala Mtume hakutamka kwa ulimi wake kwamba Abubakar awe kiongozi, isipokuwa Mtume alionyesha ishara nyingi sana za kumfanya Abubakar awe kiongozi. Mmoja alipomjia mwanamke anamuuliza swali katika dini, alimwambia njoo kesho, akamwambia nisipokukuta, akamwambia mwanamke alikuwa anakusudia kifo, labda wewe utakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi muone Abubakar. Lingine alipoumwa Mtume siku tatu nzima akamtanguliza Abubakar imama, anamsalisha Mtume wa Mwenyezi Mungu. Vitu kama hivi vimechukuliwa pointi kwamba na Mtume alikuwa anamwonyesha Abubakar ishara, kila kitu anamtanguliza yeye kabla kifo chake. Hii ikachukuliwa na masahaba dalili kwamba huyu ndio khalifa. Abubakar alipofariki akamwachia ukhalifa Umar. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ndio wa kwanza kumpa Abubakar mkono kwamba niko chini ya taa yako na nakubali wewe Amir al-Mu'minin. Ingekuwa Ali ndiye anastahili kuwa khalifa na Mtume akamwachia ukhalifa, asingekubali Ali, haki yake akanyang'anywa, kwa Sababu wote ni watu wenye kupenda haki, lakini alimuunga mkono Abubakar. Umar akapewa khalifa. Ali alikuwa mshauri mkuu wa Abubakar, na Umar alikuwa anasema, Mwenyezi Mungu nijalie kipindi changu cha uongozi uishi hali ya kuwa Ali ndio mshauri wangu mkuu, akija kufa huyu mimi nitaharibikiwa. Na siku moja Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alimjia mwanamke, alimwambia mimi nimebakwa na fulani ibn fulani, nataka hukumu. Umar jazba zikampanda, na mwanamke anamwambia ukitaka ushahidi angalia manii ya huyo mwanaume kwenye nguo yangu. Kumbe mwanamke alichukua mayai akayavunja akapaka. Fitna sana wanawake wakati mwingine. Sayyidina Umar akataka kumuua yule mtu, lakini Ali akasema mahlan, tulia amir mu'minin, subiri tuangalie. Ali akachukua ile nguo akaianika, ikija kuangalia kumbe sio manii, ni mayai. Watu wote waliunga mkono kama ni mayai. Kama unaona, usichukulie mambo kwa jazba. Sayyidina Ali alikuwa yuko na Umar bega kwa bega, na alikuwa mshauri wake mkubwa mkuu kabisa. Ingelikuwa anastahiki yeye kuwa kiongozi, angemkasirikia Umar wala asingemunga mkono. Umar anafariki, anamwachia uongozi Uthman. Wa kwanza kumkubali Uthman ni Ali ibn Abi Talib. Wala Sayyidina Ali alikuwa hana mpango na masuala ya uongozi. Angalia Uthman alipokufa alikimbilia porini, hataki kuchaguliwa yeye kuwa kiongozi. Lakini sisi Waislamu tunapowashikilia masahaba kwamba fulani ni dhalim, kamnyang'anya fulani ukhalifa, fulani ni dhalim, kamnyang'anya fulani ukhalifa, Mwenyezi Mungu anasema laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun, hamtaulizwa kutokana na mambo waliyofanya. Ndugu zangu Waislamu, naomba mnisamehe kwa kuchelewesha khutba. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم وأعطنا ولا تحرمنا، اللهم وزدنا ولا تنقصنا، اللهم وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم ارض عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وزبير بن العوام وطلحة بن عبيد الله وأبو عبيدة عامر بن الجراح وسعيد بن سعد بن أبي وقاص وسعيد بن زيد وكلهم جميعا يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت. الوحش مجده والموج كبره والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أهديك صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawm kama hiya ma'rufatun ladaina, nahnu al-yawma ala maw'idin ma'a rajulin 'arafathu ad-dunya, ma'a rajulin 'arafahu al-'alamu biakmalihi. Imma mawdhu'i ya khutba yetu ya leo, kama ilivyokuwa maarufu kwetu sisi, Tulikuwa tuna ahadi na mtu ambaye dunia inamtambua, ulimwengu mzima unamtambua huyo mtu. Walikai nafhama sawiyan hadhihi alkhutbah, اسمحوا لي أن أنتقل بحضراتكم من هنا إلى هنالك، إلى مدينة رسول الله صلوات ربي وتسليماته عليه. Na ili tupate kufahamu vizuri khutba hii ya leo, ninaomba niwahamishe na niwasafirishe kifikra kuwapeleka katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Madinatul Munawwara. Ikhwata al-iman, innahu al-khalifatu ath-thani, الرجل الثاني في دولة الحبيب محمد، وزير الثاني، وزير العدل في زمن النبي محمد، المستشار الثاني للحبيب محمد، صهر النبي محمد، صاحب النبي محمد، الرجل الثاني الذي يدخل الجنة من أمة محمد. إنه الفاروق، إنه عمر، إنه عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. Kiongozi wa pili katika serikali ya Mtume Muhammad, waziri wa pili wa Mtume Muhammad, binadamu wa pili kuingia peponi baada ya Abu Bakar, mkwe wa Mtume Muhammad, mwanafunzi wa 40 kusilimu kuingia katika Uislamu, ni mmoja katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Ni sahaba ambaye Mtume amefika kusema kwamba lau kama kungelikuwa utume unaendelea, basi huyu angelistahiki kuwa mtume. Pamoja ni hadithi hii, baadhi ya ulama za hadithi wanatia dosari hadithi hii. Ndugu zangu Waislamu, innahu Umar ibn al-Khattab, walaqad ikhtartu lakum 8 nukta takhussu Umar. Ima khutba ya leo nimependa niwachagulie pointi kama 8 zinazohusiana na Umar. Kama nilivyokuambieni katika khutba zilizopita, mahma hawaltu wa hawaltu falan astati'a an a'bura bahran abarahu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Hata nikijaribu kujitahidi vipi, si mimi, hata wenzangu, hata maulama, hata makhatibu wa misikiti wakijitahidi juu chini, hawatoweza kumwelezea Umar ibn al-Khattab. An-nuqta al-ula, nasabuhu wa kunyatuhu wa sifatuhu. Pointi ya kwanza kabisa, nasabu ya Umar, ukoo wake, kisha nickname ya Umar, na jambo la tatu sifa ya Umar, jinsi gani alivyokuwa. An-nuqta thania, Islamu Umar, kusilimu kwa Sayyidina Umar. Kulikuwa na hikaya Umar wakati anasilimu. An-nuqta thalitha, hijratu Umar, hijra ya Umar alipohama kutoka Makka kwenda Madina. An-nuqta rabi'a, fadailuhu wa khawfuhu min Allah ta'ala, utukufu wa Umar na jinsi gani alivyokuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An-nuqta al-khamisa, Umar ibn al-Khattab, al-Qur'an yuayiduhu, Qur'ani mara nyingi ilikuwa ikimunga mkono. An-nuqta sadisa, ima pointi ya sita, ayuha almuslimun, inasema awaliyatu Umar, vitu ambavyo vimefanywa na Umar ambavyo hakuna mtu yoyote aliyepata kuvifanya, alivyovibuni Umar katika Uislamu. Ima nukta ya saba, wafatu Umar, kifo cha Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na mwisho kabisa, adluhu wa rahmatuhu, uadilifu wa Umar na jinsi gani alivyokuwa na ana huruma. Tuingie moja kwa moja katika khutba. Nasabuhu wa kunyatuhu wa sifatuhu. Amma nasabuhu fahuwa Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Rabah ibn Qart ibn Razah ibn Adi ibn Ka'b ibn Lu'ay al-Quraishi al-Adawi. Huu ndio ukoo wa Umar. Wulida baada am al-fil bi 13 sana, alikuja kuzaliwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya miaka 13. Yani bwana Mtume alikuwa anamzidi Umar miaka 13. Mtume ni mkubwa kuliko Umar, ambapo Abubakar Mtume alikuwa anamzidi miaka 2 au 3. Imma kunyatuhu, kunya ya Sayyidina Umar. Wenzetu walikuwa na majina yao, kisha wana kitu kinaitwa kunya. Wa hunaka farqun baina al-laqab wal-kunya, na kuna tofauti kubwa baina al-laqab na kunya. Laqab ni ile jina iliyokatazwa ndani ya Qur'an, wala tanabazu bil alqab, wala msipeane majina yaliyo mabaya. Imma kunya ni jina la heshima, ima mtu anaweza akaitwa kwa jina la mtoto wake au akapewa jina linaloendana na sifa yake. Nickname ya Umar ayuha almuslimun alikuwa anaitwa Abu Hafsin. Abu Hafsin, maulama wameikhtilafiana juu ya jina hili. Baadhi yao wakasema kwa sababu mtoto wake anaitwa Hafsa aliyeolewa na Mtume Muhammad, na baadhi yao wakasema Hafsa ya hapa hakukusudiwa mtoto wake kwa sababu mwisho hakuna tau tanith, hakuna Hafsatun, bali ni Abu Hafsin inakiswadi. Hii ni maana kwamba ni jina linalofanana na simba. Sifa yake alivyokuwa mshujaa kama simba, akapewa jina hilo la Abu Hafsin kwa sababu Hafsin wakati mwingine Waarabu wanamtumia kumwita simba. Na baadhi yao wakasema kunya ya Sayyidina Umar ilikuwa Al-Faruq, na baadhi yao wakasema kunya ya Sayyidina Umar alikuwa akiitwa Imlaqul Islam. Amma sifatuhu, yaqulu ibnuhu Abdullah ibn Umar, kana Umar rajulan abyadan asla' ashyab yafuqu an-nasi tula. Mtoto wake anamwelezea baba yake, anasema Umar alikuwa ni mtu ambaye ni mweupe, mwenye kipara, nywele zake zilijazana mvi, alikuwa ni mrefu kuliko watu wote. Urefu wa Umar ulifikia hatua akimpanda farasi miguu yanaburuza chini. Lidhalika sumia biimlaqi lislam, alikuwa anaitwa imlaqu lislam kwa maana ni mbabe wa Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, islamuhu, kusilimu kwa Sayyidina Umar. Sababu ya kusilimu kwa Umar anaelezea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam daa, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kumsikia siku moja akiomba dua, anasema Allahumma a'izza al-islam bi Umar ibn al-Khattab, ewe Mwenyezi Mungu utukuze Uislamu, nyanyua Uislamu, upe Uislamu heshima yake kwa kumsilimisha Umar ibn al-Khattab. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine Mtume alikuwa akiomba akisema Allahumma a'izza al-islam bi ahadi al-umaraini, ewe Mwenyezi Mungu utukuze Uislamu kwa kumsilimisha mmoja katika Umari wawili, Umar ibn al-Khattab au Amru ibn Hisham. Amru ibn Hisham huyu ni alikuwa Abu Jahal, jina lake sahihi alikuwa anaitwa Amru ibn Hisham. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu kati ya hawa wanaume wawili amsilimishe moja ili Uislamu upate nguvu. Fakhtara Allahu ta'ala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu akamchagua Umar ibn al-Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Anas ibn Malik anaelezea, anasema kharaja Umar dhata yawmin waqad wada'a sayfahu ala katfihi wa qawsahu ala katfihi al-akhar, Nimemwona Umar siku moja akitoka akiwa juu ya farasi, panga lake ameshalichomoa ameweka juu ya bega lake la kulia, kisha mkuki ameuweka juu ya mkono katika bega la kushoto, vinawaka na Umar anawaka, anakwenda haraka na farasi wake. Makka nzima inaelewa Umar anakwenda kufanya balaa. Sijui nani aliyemchokoza huyu mtu leo. Falaqiyahu rajulun min Bani Zuhra, mtu mmoja katika ukoo wa Bani Zuhra amekutana na Umar, akamwelewa kwamba huu uso wa shari na bila ya shaka anakwenda kuwafanyia shari Waislamu, na huyu bwana ameshasilimu kwa siri bila ya Umar kujua. Umar alikuwa anadhania ni mwenzao bado. Ndugu Waislamu, akamuuliza, ila aina ya ibn al-Khattab, unaelekea wapi ewe mtoto wa Khattab? Sikiliza Umar anavyojibu, anasema uridu an aktula Muhammada, ninakwenda kumua Muhammad. Huyu bwana kwa sababu Muhammad kashamwingia moyoni, kashasilimu, hayuko tayari Muhammad apate matatizo na hayuko tayari kuweka wazi Uislamu wake, kwani Umar atakuwa ni wa kwanza kumkata shingo. Hikma aliyoitumia anamwambia, fakaifa ta'manu min bani Hashim wa min bani Zuhra waqad qatalta Muhammada, hivi ukimua Muhammad utapata amani kwa Bani Hashim na Bani Zuhra? Ukoo wa Muhammad kwa upande wa baba yake na kwa upande wa mama yake watakuachia hivi hivi wakati unamua Muhammad? Umar akastuka akamwambia, ma araka wa illa waqad sabata, ninahisi na wewe tayari umeshaingia katika dini yake. Sioni jambo lolote isipokuwa nahisi umetoka katika dini yangu umeingia katika dini ya Muhammad. Yule bwana lazima ajitetee. Akamwambia, awala adulluka ala alajabi alujab, achana na mimi nikuelekeze jambo la ajabu lenye kushangaza kweli kweli. Ukhtuka Fatima, Fatima bint al-Khattab wa zawjuha Sa'id ibn Zaid qad aslama wa tabi'a Muhammada, dada yako baba mmoja na mama mmoja Fatima bintu al-Khattab na mume wake Sa'id ibn Zaid tayari wameingia ndani ya Uislamu na kumfuata Muhammad. Umar anazidi kuchanganyikiwa. Faghayyara Umar at-tariqa, Umar akageuza njia, badala ya kumfuata Muhammad akaona ngoja nikawaanze hawa hawa ndugu zangu. Na kawaida ya Umar anapokwenda kufanya shari lazima panga alishikilie mkononi, na huku akiwa juu ya farasi. Alipofika katika nyumba ya dada yake akagonga Umar, wakawa wanaelewa ugongaji wa Umar. Walipohisi huyu ni Umar ibn al-Khattab, dada mtu akamficha yule mwalimu aliyekuwa anawafundisha. Kana ma'ahum Khabbab ibn al-Arat yuallimuhum al-Quran al-Karim, walimkodi mwalimu anayeitwa Khabbab ibn al-Arat, ni mmoja katika masahaba Mtume, wasomi wazuri wa Qur'ani tukufu, anawafundisha surati Taha. Walipohisi ni Umar akamficha. Baadhi ya maulama wanasema alifichwa jikoni, wengine anasema alifichwa chini ya kitanda. Kisha wakajiandaa kumfungulia mlango. Sikiliza Umar anasema, ma hadhihi alhunaimati allati kuntu asma'uha, ni nini sauti nilikuwa nikisikia? Kuna vijisauti nilikuwa nahisi ndani huku mnaongea. Said ibn Zaid shemeji yake anamjibu anasema, ma ada hadithan tahaddathnahu bainana, ilikuwa ni hadithi ya kawaida, ni historia ya kawaida, tunafurahishana mimi na mke wangu. Umar akawa hana subira, akaweka wazi, anawaambia fala'allakuma qad sabatuma, msije na nyinyi mkawa mmetoka katika dini yetu, mkaacha dini ya baba zenu na mababu zenu mkamfuata Muhammad. Said ibn Zaid shemeji yake akashindwa kujizuia, akamwambia Umar, wa in kana alhaqu fi ghairi dinik, yani wewe unatutaka tuendelee kuwepo katika dini yako wakati haki iko upande wa dini nyingine, hii haiwezekani. Tunapoona haki popote pale ilipo tuko tayari kuifuata, ni dalili kwamba tumesilimu. Umar hakuchelewesha, fawataahu fashajja wajha, alimpachika kibao kimoja na akampasua uso wake.
Shemeji anaanguka chini, damu inamtoka usoni. Fatima dada yake, baada ya kuona mume wake amepigwa, hakukubali, akaenda akamvamia Umar kama kumzuia. Kisha huku anatoa maneno anasema, wa in kana alhaqu fi dinika ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mimi ninasema hata kama dini yako ni dini ya haki, lakini siko tayari kuifuata. Kuanzia hivi sasa natamka mbele